Tunakutana hapa jijini Dar es Salaam katika hafla ya ufunguzi rasmi wa kongamano hili la tano la kimataifa la elimu bora, yani International Quality Education Conference. Leo hii tukiwa tunafungua kongamano hili, naomba nitumie fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Elimu kwa kuendelea kuboresha sekta ya elimu nchini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kitendo cha Wizara ya Elimu kuamini kuwa kazi ya kuboresha elimu si kazi ya serikali peke yake, inahusisha wadau wengine, ni jambo la kuigwa na taasisi nyingine za serikali kwa kushirikisha sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kusukuma ajenda za sekta hizo. Niwapongeze viongozi na wadau wote wa mtandao wa elimu Tanzania, hususan katika maeneo matatu muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuhusu mtandao wenu, ambapo nimejulishwa kuwa ninyi mtandao wa taasisi za elimu zaidi ya 245 nchini. Matumaini yangu kuwa umoja huu ni nguvu kubwa mno katika kusukuma mbele gurudumu la elimu kwenye nchi yetu. Lakini jambo la pili ninalotaka kuwapongeza ni vision yenu, yani maono yenu, ambayo ni kuhakikisha kuwa jamii inapata elimu bora na si bora elimu. Jambo la tatu ni mwendelezo katika kazi yenu hii, ambapo mmeanza mwaka 1999 na leo mnaratibu ushiriki wa zaidi ya watu 350 kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mimi mwenyewe kwa umri wangu nimeona taasisi nyingi zikianzishwa lakini zinakufa njiani. Ninyi mmejitahidi sana toka mwaka 99 mpo na mnaendelea, na zaidi sana mmeendelea kukua, kuleta wanachama wengi. Kwa hiyo hongereni sana sana na tuwapigie makofi mengi sana. Tunawashukuru sana kwa hatua hii. Vile vile niwashukuru sana ninyi wenyewe kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kushiriki nanyi katika shughuli hii muhimu. Kwa hakika hii ni heshima kubwa na historia kubwa kwangu kufungua kongamano hili. Niwashukuru sana sababu mimi naamini katika elimu. Ninaamini kuwa unaweza ukampa chochote mtu atakipoteza ama kukiharibu. Ninaamini kuwa unaweza ukampa mali mtoto anaweza kuitumia vibaya. Ninaamini unaweza ukampa hata mke akaoa au mume akaolewa, ndoa ile inaweza kuvunjika. Jambo moja ninaloamini kuwa ukimpa mwanadamu kwa namna yoyote haliwezi kuharibika au kupotea, basi ni elimu. Ikiwa kuna kitu tunahitaji kuwekeza zaidi kwa vizazi vyetu na taifa letu, basi kuwekeza kwa vitu ni muhimu, lakini muhimu zaidi kuwekeza katika elimu ni jambo muhimu sana na la kupigiwa mfano. Na kongamano hili ni kielelezo kingine kuwa nchi yetu tumeamua sisi pamoja na sekta binafsi kuwa elimu itakuwa kipaumbele chetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Na sasa kabla sijaendelea mbele sana, nikubalie vile vile niwaleteni salamu nyingi sana za viongozi wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafahamu uwepo wangu hapa leo, amenituma niwape salamu sana, na wakati namwaga aliniambia wapelekee salamu zangu, mwambie niko pamoja nao katika kusukuma mbele elimu ya nchi yetu. Lakini vile vile mpokee salamu nyingi sana kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ameambiwa yuko nje ya nchi, UNGA kule Marekani, pamoja na Mheshimiwa Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza, ambao wako kwenye kampeni hivi sasa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye alikuwa anasafiri kutoka Geita kuelekea Ruangwa, nilimjulisha kuwa nakuja kwenu. Viongozi hao wote wanakupeni salamu nyingi na wanawatakieni kila la heri. Ndugu washiriki, leo hii tukiwa katika mkutano hii, naomba tukumbuke kuwa ulimwengu tulio nao ni ulimwengu wa ushindani, ulimwengu unaobadilika kila wakati, ulimwengu wa sayansi, ulimwengu ambao kila mwenye maarifa atawashinda wasiokuwa na maarifa. Ni ulimwengu ambao hautaki tena kubahatisha, unataka usahihi wa kila jambo unalolifanya. Ni ulimwengu ambao muda na nyakati zimekuwa na thamani kubwa, na ili thamani hiyo iweze kuonekana, ni lazima elimu iwe nyenzo ya kufanya kila mtu kuwa mzalishaji, aidha wa mawazo ama wa bidhaa, kwa kutumia muda ambao unakimbia na unabadilika sana. Silaha pekee ambayo ni muhimu ya kutuwezesha kushinda kwenye ulimwengu huu unaobadilika badilika haiwezi kuwa kitu kingine zaidi ya elimu.
Tafiti za Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo yani OECD mwaka 2025 zinaonyesha kwamba elimu bora kwa wastani huchangia asilimia 20 hadi 30 ya ukuaji wa uchumi wa muda mrefu wa taifa lolote. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa mtu mwenye elimu ya juu hupata wastani wa kipato kuliko asiyekuwa na elimu ya juu. Hivyo ni wajibu wetu kuwekeza katika elimu bora ili tuweze kuwa na silaha muhimu sana mkononi mwetu wa kupata ushindi. Tunashinda dhidi ya nini? Taifa letu wakati tu tunapata uhuru tulitangaza maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Na ili tuweze kushinda maadui hawa watatu, silaha ya kwanza ambayo ni muhimu kuwa nayo ni elimu. Ukiwa na elimu utashinda ujinga, ukiwa na elimu utapambana na maradhi kwa urahisi, ukiwa na elimu umaskini unaweza kuuondoa, kwa sababu tafiti zinaonyesha mwenye elimu ana nafasi kubwa zaidi ya kupambana na umaskini. Sekta ya elimu katika nchi za Afrika bado iko nyuma kidogo, hivyo inahitajika nguvu kuondokana na changamoto zilizopo. Yaani tuwe na silaha halisi ili tuweze kupata ushindi halisi unaoonekana kwa takwimu. Hivyo tukiwekeza katika elimu bora, tutaondoa changamoto ya asilimia 70 ya watoto wa miaka 10 wa shule za awali na msingi wenye changamoto ya kutokuweza kujua kusoma na kuandika. Hali hii inaonekana kwenye taarifa ya World Bank ya mwaka 2024 ambayo wameita learning poverty, ambayo kwa kweli bado tuna watoto wengi hawana uwezo wa kujua kusoma na kuandika. Jambo la pili, tukiwekeza katika elimu bora tunaweza kutatua changamoto ya ukosefu wa walimu bora, hususan maeneo ya vijijini, ambapo hadi kufika mwaka 2030 Afrika tunahitaji walimu milioni 17 ili kuwa na elimu bora ya msingi na sekondari, ambayo ndiyo nyenzo muhimu ya kuwafanya watoto wetu kupata elimu ya juu. Na tatu, tukiwekeza katika elimu bora tutaweza kuwa na mifumo thabiti ya elimu ya kidijitali, yani digital education, ambayo itasaidia kukabiliana na changamoto zilizopo na kuendelea na mazingira tuliyonayo. Ndugu washiriki, katika mkutano huu wa mwaka nimefurahishwa sana na kauli mbiu yenu isemayo Strengthening Systems and Investment, Advancing Domestic Resources Mobilization of Inclusive, Quality and Sustainable Education in Africa. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana katika nchi tulionayo na bara letu la Afrika, kwamba ili tuweze kusonga mbele katika kuhamasisha rasilimali za ndani na elimu jumuishi bora na endelevu barani Afrika, ni muhimu sana kutoa kipaumbele kwenye elimu yetu. Kauli mbiu hii kwa maneno mengine ni ya kizalendo, inakutukumbusha kutegemea zaidi rasilimali za ndani ili kuwa na elimu endelevu barani Afrika. Dhana ya kuamini kuwa tuna mtu mahali fulani anapaswa kutusaidia kwenye elimu yetu wenyewe, lazima ifike mahali tuanze kuiondoa taratibu. Tuamini kuwa yeyote anayekupa kitu basi ujue kuwa anategemea ukue, baadaye ujitegemee. Bara la Afrika na sisi kama Tanzania lazima tuongeze rasilimali fedha kwenye elimu kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo nawasihi tuishi kauli mbiu hii kufikia utekelezaji wa matakwa ya kimataifa ya kutenga na kutekeleza walau asilimia 20 ya bajeti ya nchi katika maendeleo ya elimu. Katika kutekeleza jukumu hili, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miongoni mwa nchi ambazo tumepiga hatua katika kuelekea kutumia na kutegemea rasilimali za ndani na kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu. Ameeleza vizuri sana Bi Martha pamoja na mamangu kutoka UNICEF kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kwenye eneo hili. Serikali imeendelea kutunga na kuboresha sheria na sera na miongozo mbalimbali ili tuweze kufikia lengo hili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuongeza kiwango cha bajeti ya elimu kutoka shilingi za Kitanzania trilioni 4.7 kwa mwaka 2020/21 hadi kufika trilioni 6.16 mwaka 2024/25. Hii ni kiashiria kingine kuwa tumeamua kwa dhati kuweka rasilimali nyingi kwenye elimu kwa ajili ya watoto na vizazi vyetu. Ongezeko hili la bajeti limefanikiwa kuboresha mazingira na miundombinu mbalimbali ya elimu kwa maendeleo endelevu. Vilevile serikali yetu imefanikiwa kutanua wigo wa sera ya elimu bure kwa sekondari. Mwaka 2020 kulitengwa kiasi cha shilingi bilioni 312.08 na mwaka 2024 tulitenga kiasi cha shilingi bilioni 796.6. Hii ni sawa na ongezeko la bilioni 484 Kwa ajili ya kupeleka elimu kwa watoto wetu. Ongezeko hili limeweza kupunguza changamoto za kifedha zinazorudisha nyuma sekta ya elimu na hivyo kusaidia kuongeza idadi ya wanufaika wa elimu kutoka wanafunzi milioni 14,940,920 mwaka 2020 hadi kufika wanufaika 16,155,282 mwaka 2024. Kwa mafanikio haya, serikali ya Tanzania imeendelea na mikakati mbalimbali ya kushirikiana na wadau wa maendeleo kutatua changamoto nyingine kadhaa katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu kama walivyosema watangulizi wangu. Nikiwa sasa naelekea mwisho wa hotuba yangu, naomba tena kuwashukuru wadau wote mliojitokeza kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kushiriki kongamano hili. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kongamano hili mtapata fursa ya kujadiliana, kushirikiana, kubadilishana uzoefu na kubuni mikakati mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya elimu yetu. Pia nawashukuru tena viongozi kwa kunipatia fursa hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Hakika ni faraja kubwa kwangu kwamba katika mfumo wa elimu, katika utatu wa elimu, maana utatu wa elimu ni curriculum, examiner na quality assurance. Hawa ndio watu watatu wanaofanya elimu iweze kuwepo. Curriculum ni pamoja na mambo mengine yote ndani, kuna walimu, vifaa vya kujifunzia na kadhalika. Lakini examiner, mpimaji anayepima kuona kuwa je, kile kilichofundishwa kimefikiwa, na kuna mtu ambaye yeye ni kama kibendera wa football, quality assurance, mkaguzi ambaye kazi yake kwa kweli ni kuangalia je, yale yaliyopangwa yamefanyika. Ninaamini katika utatu huo, kongamano hili pia tutaangalia namna bora zaidi ya kuimarisha mifumo kwenye maeneo hayo ili tuweze kupata elimu bora kwa ajili ya watoto wetu. Kwa wageni wetu ambao wametoka nje ya nchi, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha tena nyumbani Tanzania. Nchi yetu ni nchi ya amani na upendo. Sisi mtaji mkubwa tulionao kama taifa ni amani, na we invest a lot kwa ajili ya peace, na tunapenda kuona kuwa wageni wanaokuja wanafurahia uwepo wetu, na hapa nyumbani kwetu tunawakaribisha sana. Mjisikie kuwa huru na mjione kuwa mko nyumbani kipindi chote cha mkutano huu. Katika kipindi hiki cha mkutano, na wasihi vile vile mpate fursa ya kutembelea vivutio kadhaa vya utalii vilivyopo ndani ya nchi yetu. Matumaini yangu kuwa mtapata muda japo kidogo wa kupumzika wakati wa kutimiza majukumu yenu, lakini kabla ya kurejea nyumbani, basi mpate nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.